Shaka mtazamaji huyu bwana anayefuatilia hiyo taarifa kwa ukina wake itakuwa ni mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za NTV jioni. Wasanii katika majukwaa ya mitandaoni waitaka serikali iondoe kodi ya asilimia 5 na iliyowekwa na kuwapa nafasi kufanya kazi kwenye miradi ili kupata jukwaa la kuwa na tija. Katika hafla hii ya kutangaza wasanii ambao wana ubora na uzalishaji wa kipekee wateuliwa wa tuzo za ETA za mwaka 2023 wamelalamikia kodi hiyo wakisema kwamba imekuwa ni adhabu hasa kwa wasanii chipukizi, huku wasanii mashuhuri wakitoa ahadi kuwashika mkono wasanii wanaoinuka.
We want to make sure that the artists have money in their pockets. We want to make sure that muziki ama any other creative work that the artists are putting in is paying them. And that is why we are all here. So in one way or another, we want to see how we can be able to bring together the efforts of different stakeholders to make sure that we have artists who are well equipped financially.
Artists are really struggling out there. Maybe you are famous. I have over 300,000 followers on my social media accounts, and that fame, those numbers don't match with my bank account. So I will really tell them to support the young creatives.
Tunaomba government hii mambo ya KRA watoe kwa hii mambo ya content creators. Hiyo percentage waliweka waweze kutoa tu, kwa sababu kuna wasanii wanakufa moyo kwa sababu ya hiyo tax ambayo ama hiyo kodi ambayo wamewekewa.